Nyinyi mnaopangisha nyumba zenu, nyinyi ambao mmejenga nyumba za wapangaji, mkajenga mkapangisha, acheni kutegemea kodi, acheni kutegemea mapango. Na nyumba moja unaitegemea, afadhali uwe nazo 10. Acheni kutegemea kodi, mnawasumbua wapangaji bila sababu. Kuwa na nyumba sio utajiri. Yaani kuwa na nyumba ni sawasawa na mtu tu ana vitendea kazi vingi, sio utajiri. Ya, sio utajiri. Alafu kusema na maneno kwamba oh, kujenga ni sio kazi rahisi. Kama ingekuwa kazi rahisi ungekuwa na nyumba. Sio maneno mazuri bwana, usitutishe kwa sababu na nyumba. Kidege chenye kina nyumba, usitutishe bwana, kwa sababu wewe ni baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, unatishia wapangaji. Na bahati mbaya wapangaji wanaishi maisha mazuri kuliko wewe mwenye nyumba. Yaani ushangae cha ajabu. Pangisha watu, uwe na adabu, uwe na nidhamu. Watu wanakupa pesa, wanakutafutia pesa. Acha maneno mabaya chafu. Watu wasile mayai, watu wasile nyama, kisa unawadai kodi. Kisa nini sasa? Kwa nini wasile hivyo vitu? Yaani wewe unataka watu waishi kama wewe unavyokula marage chukuchuku. Wewe kula marage chukuchuku, acha watu wale vizuri bwana. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba Mungu. Mwenye nyumba Mungu ambaye anaweza akajisifia. Amepangisha watu mpaka leo kodi hamjalipa duniani, tunavuta pumzi bure. Acha kuwatisha watu kwa sababu eti umejenga nyumba yako. Okay, tunashukuru umejenga, umetupangisha. Umewapangisha hao vijana, umewapangisha hao mabinti, umewapangisha hao wenye nyumba na familia zao. Acha maneno ya dharau. Acha maneno ya kudharau watu bwana. Kujenga watajenga, kwani wewe hukupanga? Hukupanga.
God have mercy
Kisa kujenga wasile nyama. Oh, hajalipa kodi. Wasinunue nguo, hajalipa kodi. Wasilipe ada za watoto. We mbona unataka? Kwa nini? Mwenye nyumba nyinyi. Nyinyi hapo baba mwenye nyumba wewe. Unakuwa baba mwenye nyumba alafu wa kwanza kuharibu hata nyumba za wenzako, za wapangaji wako. Mama mwenye nyumba, mdomo, mdomo, pia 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 nyingi, usitutishe kuwa na nyumba. Nyumba tunajenga na watu watajenga tu, usitutishe kwa sababu wetu na nyumba. Usinyanyase watu. Na bahati nzuri mipangaji naishi maisha mazuri kweli, kila siku kwenye nyumba zao kunanukia. Sio hata wewe unajua mama, si ndio unajua mama mwenye nyumba, si unajua?